Yes, zimefika. Ligi kuu ya kabumbu ya Tanzania bara ni kesho bwana, tarehe 15, lakini tayari ngao ya jamii imekwisha kupigwa siku ya hapo jana na bingwa ni Simba. Huu ni wa 10 kaubeba bwana, mara baada ya kumtandika klabu ya Yanga kwenye mikwaju ya penalty wakikamilisha dakika 90 kwa sare ya bila kufungana. Karibu sana jadili hapa taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Lakini tazama pia taarifa nyingine kule barani Ulaya ambapo kubwa ni usajili. Watu wa kusainiwa kuelekea pahali pengine wameendelea kusainiwa. Neymar dos Santos Jr bwana naye anakwenda Saudia. Sasa likoje hilo utalisikia hapa kwa uzuri kabisa. Lakini taarifa juu ya kile ambacho kimeendelea siku ya hapo jana ni sare, lakini haijafikisha kwenye hatua za juu. Kumbuka ilikuwa ni Liverpool dhidi ya Chelsea 1-1, na sare hiyo imefanya mmoja akae nafasi ya 12, mwingine nafasi ya 11. Ni kule nchini Uingereza kwenye EPL. Karibu sana, tazama pia ratiba ya michezo siku ya leo ambapo Manchester yuko uwanjani akipiga kwenye mwendelezo wa michezo ile ya ligi kuu pale nchini Uingereza. Mimi ni Agasa, niko hapa, yuko hapa Remy Bosco, yuko pia hapa the big brother himself. Tutakwenda pamoja mpaka majira ya saa 7 kamili mchana. Ndugu zangu, sijawasalimia kwema
Ukiona mtu anasahau kusalimia, basi alichozingatia kwanza ni maokoto.
ya kabisa.
Nina mashaka ndugu yangu, wiki linaanza hili, huenda ukawa umezingatia maokoto kutoka Mfalme Pesa, na ndio maana unasahau hata ndugu zako ambao uko nao.
Najua mpunga niliyopata jana haukuwa mpunga wa kitoto, na nilicheza mara tatu, ilikuwa ni kabisa kabisa kabisa.
Swala la maokoto.
Majira ya ndio kuanzia majira ya saa 6 mchana ile
Maokoto hayo. Na ndio maana huwa wanasema kwamba ukiwa na maokoto kila mtu atakusalimia.
sijui boss,
Alafu pia unasubiri kusalimia.
na majina yote boss, mtaalamu, kiongozi, huna baya.
Tajiri. Sema kwenye mtaalamu hapo.
Yani wewe uliyebarikiwa, yani majina yote
Ndugu wa damu. Mengi kweli huwa yanasema.
my brother from another mother. Kuna hizo lugha la Kiingereza.
Huwa yanakuwepo mengi sana.
Dau yangu, tafadhali bwana. Lakini yote hayo, Mfalme Pesa, unakumbushwa kucheza mara nyingi uwezavyo, kwa sababu wewe kama ni mtumiaji wa mtandao wa Vodacom, natumia Tigo, natumia Halotel, natumia Airtel, unachotaka kukifanya wewe hapo ni kuweka shilingi 1000 yako tu hapo kwenye simu yako, alafu unaituma kwenda nambari ya kampuni ambayo ni 553111, nambari ya kumbukumbu utaweka 895 895, na kumekamilisha mchakato. Unathibitisha pale undava ni mwingi kwenye uthibitisho hapo bwana, nambari ile ya siri unaweka ya kwako, kwa sababu sisi tumekupa hapa nambari ya kampuni, nambari ya kumbukumbu. Nambari ya kampuni ni 553111, alafu kumbukumbu namba ni 895. Unakuwa umekamilisha mchakato, mambo yanakuwa burudani kabisa. Kubwa ngao ya jamii, siku ya hapo jana tumeshuhudia mchezo wa mshindi wa tatu, lakini pia tumeshuhudia fainali, na moja kwa moja tutaanza kutazama mchezo wa fainali dabi ya Kariakoo iliyopigwa kule jijini Tanga kati ya Yanga dhidi ya Simba siku ya hapo jana, majira ya saa 1 usiku, dakika 90 zikikamilika hakuna aliyefanikiwa kupata goli, na mikwaju ya penalti ndio iliyofuatia, mshindi akapatikana. Lakini yako mambo tunayotakiwa kuyajadili kwa pamoja hapa kwenye mchezo ule. Kwanza kabisa ni mikwaju ya penalti mitatu ambayo Ali Salim alicheza. Kwa mujibu wa watazamaji mbalimbali na kile ambacho kinazungumzwa na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu, wengi wanadai kwamba katika ile mikwaju iliyopigwa, ile mitatu aliyoichomoa goalkeeper
Yes. Alice.
inatajwa kama si miwili basi ni yote mitatu. Mwamba Alichomoka kabla ya mpira kuwa umepigwa. Je, ni kweli? Na kanuni ikoje? Sheria hiyo ya penalty.
Nikianzia kwenye kujibu ni kweli ama si kweli, of course ni kweli, kwa sababu ukijaribu kutazama matukio ya ile mikwaju ya penati unaona yes, kuna sehemu ambayo waamuzi tuseme sijui walitindikiwa au ilikuwaje, lakini ni kwa lugha rahisi ni kwamba hawakuwa makini.
Okay. Na je, ni yote mitatu aliyopangua au si yote?
Ukiangalia yote mitatu aliyoidaka Ali Salim, kwa sababu mmoja aliucatch kabisa, lakini mingine alipangua.
Okay.
Huwa anasema ni bora golikipa, ni bora upige golikipa punch, lakini sio adake kabisa.
Na ilikuwa ni ya daktari ile Khalid Aucho.
Yes. Penalti inapopigwa golikipa ni lazima au kwenye mstari. Anavyoanza kumove ni lazima mguu mmoja usalie kwenye mstari kabla ya pigo kuweza kupigwa. Sasa changamoto inapotokea ni kwamba ukirejea matukio ya mikwaju ya penati ambayo inazungumzwa zaidi, bwana mdogo alikuwa anaondoka kabla.
Kwa mfano kama ile ya Pacome, yani ile ndio alishomoka zaidi kuliko hata hizi nyingine mbili.
Yes. Yes. Kwa hiyo kutoka kwake kabla kwenye eneo lake ilipaswa pigo la penati kuweza kurudiwa, kwa sababu tunazungumzia matukio hayo ya hiyo mikwaju mitatu ya penati, lakini kikawaida muda mwingine golikipa huwa anaweza kuadhibiwa kama matukio aliyoyafanya yanajirudia. Kwa hiyo kwa vile ambavyo ilitokea, yes, waamuzi walishindwa kutafsiri mapigo yale ya penati yalipaswa kuweza kurudiwa. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo naviona vinaweza vikawa vilisababisha.
Okay, sawa sawa.
Unajua mimi mwamuzi anavyoshindwa kutafsiri tukio fulani, kuna vitu kadhaa huwa navingamua. Kutokuwa na uwezo wa kutafsiri tukio husika, lakini pia kama si uwezo, mwamuzi kuwa ni shabiki wa timu fulani, lakini kama si shabiki basi milungula.
Yeah. Aha. Aha.
Sababu jana pia ilikuwepo kampeni ya kupinga rushwa michezoni, lakini ukweli ni kwamba mara kadhaa championship huko ligi kuu kuna baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea, tena mengine ambayo hayahusishi michezo ya Simba na Yanga.
Aha. Ndio.
Unaona kwa hali ya kawaida namna ambavyo mwamuzi huyu amekuwa akiamua matukio mbalimbali kwenye baadhi ya michezo, then linakuja kutokea hili, kuna mashaka ambayo yanapatikana.
Yeah.
Kwa hiyo hayo matatu, moja kati yao linaingia hapa.
Sawa. Uliona nini kwa timu zote mbili kiwanjani kwenye dakika 90?
Kitu cha kwanza Augustine, tuwapongeze TFF kwa maandalizi mazuri kuanzia uwanja, mashabiki waliitika, utulivu ulikuwa mkubwa sana. Tukija kwenye mchezo kama mchezo, inaeleweka ni dabi, tena ndo mechi kubwa zaidi Tanzania ambayo kila mtu, kila Mtanzania anaitolea macho. Umeona? Mchezo ulikuwa mzuri isipokuwa kwa kutazama haukuwa na mvuto sana. Huo mvuto ni kutokana na kwamba mwingine amebeba ngao ya hisani mara mbili mfululizo, mwingine anataka avunje hiyo rekodi. Kwa hiyo hiyo ilipelekea mchezo ufundi ukapungua uwanjani. Mchezo ulikuwa na pressure sana. Hata ukitulia ukaangalia marudio, sidhani kama kuna sehemu unaweza kukutana na pasi 25. Lawama za kwanza nampatia mwamuzi msaidizi, kwa sababu yeye ndo yupo usawa wa goli, yeye ndo anashuhudia pale. Inawezekana refa ametoka kuchezesha mpira, refa wakati bado labda yupo kwenye tension ile ya mchezo, lakini wale ambao wako pembeni kwenye goli unashuhudia kabisa mstari wa goli, unaona kule, wewe kazi yako ni yupo pale kwa sababu ya hilo, kuangalia mistake kama hizo. Lakini imetokea ya kwanza hajaona, ya pili hajaona, na ya tatu. Kwa hiyo Ali Salim anatakiwa apongezwe, haijalishi alifanya hayo makosa, kwa sababu yamefanya Pia tupate tathmini nzuri kwamba waamuzi wetu wanajisahau kiasi gani. Imagine
Au hawajui kiasi gani. Wewe unatumia lugha nyepesi sana wewe.
yote au hawajui kiasi gani, lakini mpaka wakapewa mchezo ule kuchezesha, siamini kama hiyo sheria hawaifahamu,
Yeah. Wewe bwana wewe. Hiyo mimi nakukana peupe.
kwamba inawezekana hawaijui.
Unaposomea jambo fulani tena kwa miaka ambayo Jenisha Rukia amesimama kwenye eneo hilo la uamuzi.
Ndio, ndio, ndio,
Nakumbuka matukio yake mengi, nakumbuka goli la mkono la Amisambwe.
ndio.
Kati alikuwepo nani? Sawa.
Kwa hiyo inawezekana hajui.
Yaani haijalishi unasahau au unapitiwa, Kiswahili chochote tutakachokitumia sisi tunakutafsiri kama hujui, tunakutafsiri kama mtu ambaye yani hutoshi kwenye hiyo nafasi ambayo upo.
Ndio. Kama hujui. Okay.
Tena unaliongeza hilo la kwamba kumbe ni wiki iliyopita tu ametoka kufeli mtihani, kwa hajui.
Ametoka kufeli mtihani. Ndio. Namba nimalizie hapo.